Mawasiliano ya karibu pengine ama unahisi fakta kubwa ni nini hapa?
Kama kungekuwa hakuna mawasiliano ya uongozi, alisemaje, alifikiaje kusema kwamba anataka mchezaji huyu, nataka huyu, nataka huyu, na wote kapata?
Lakini imekuwaje kwenye baada ya maamuzi ni kula nyoya?
Simtaki huyu mchezaji, angalia, simtaki mchezaji aliyecheza Coastal Union, namtaka Mligo. Tena nitamlipa mwenyewe, akija huku kambini nitatoa hela yangu mwenyewe ya kukaa kambini, hakupelekwa.
Amepelekewa.
Sasa kawachukua kina Rosheni, kamchukua Maema, tumewaleta sisi. Si mwenyewe ndio jicho lake. Kina Nabi, si yeye jicho lake.
Kante.
Si jicho lake. Hey, sasa leo usemeje kwamba eti mmoja ambaye labda hukumpata na kuna vigezo ambavyo havikutimia useme kwamba mimi hapa basi naondoka. Yule kalanyoya. Ile mechi ilimvuruga ya ngao.
Yeah. We, kile kipigo.
Ile ilimvuruga.
Acha bwana.
Si tuna habari za ndani kabisa ambazo yule alizikimbia. Huwezi kocha kusema kwamba mimi napambana uwanjani lakini viongozi wapambani nje. Wapambane nini nje? Wewe mwalimu unasema, wewe kwa mfano ndo mwalimu tumekupa timu, unasema nje wapambane nini?
Kumbe alitoa kauli na mzee Mtitu hujatufinyia kodi.
Sasa vitu vingine vyote huwezi kuvisema. Huwezi kusema kwamba eti mwalimu unafundisha timu unadai viongozi hawapambani nje.
Anadai viongozi. Lakini haya maneno pia na nyinyi wao mnasema mnahitaji kupambana nje ya uwanja.
Sio mwalimu sasa.
Viongozi ndio watakiwa waseme. Ama mashabiki ama wanachama tu.
Au shabiki nataka aseme, lakini sio wewe mwalimu, sio mwalimu ufikie kuzungumza hayo.
Unaweza kusema aliishiwa.
Ndo maana yake sasa. Hiyo ndo maana yake.
Alifeli.
Kaferi.
Tofu lihali.
Kwa hiyo akaona hapa mimi lazima nijihami mapema.
Mlango wa kujifichia.
Lakini kafanya vizuri kwa sababu kawalipa Simba, yeye ndo kavunja mkataba, kawalipa Simba kalanyoya.
Kumbe amewalipa.
Sasa si umevunja mkataba? Lazima ulipe.
Makubaliano pande zote mbili.
Hakuna makubaliano ya pande mbili.
Hapo ni upande mmoja tu.
Makubaliano ya pande mbili, huyu upande mmoja.
Kudadadeki. Unataka kuondoka, lipa mzigo.
Makubaliano ya pande mbili kama huyu wanayoyataka huyu nani?
Nani?
Huyu mwenzetu wa upande wa pili sasa hivi.
Romain Folz.
Romain Folz ndio anayetaka makubaliano ya pande mbili, lakini nao vile vile naye kagoma.
Roman Folz.
Nasema makubaliano ya pande mbili sitaki, mkitaka vunjeni mkataba.
Ili wamlipe.
Ya pande mbili waga, ukiyasikia makubaliano ya pande mbili pale, basi pale mmekubaliana, hata ile ada ile huwezi kuitoa.
Fidia ile. Kama
Lakini ukisikia mtu kalanyoya mwenyewe, yeye sasa ndo kafanya nini?
Kailipa timu.
Lazima.
Kwa maana hiyo msimu huu wanasimba ambao wanajipa matumaini pengine ya kutoa ubingwa na kuliona soka safi, wakae kwanza kwa kutulia, wasijipe matumaini visije vikaanguka vilio kama msimu uliopita, ama waendelee kushikilia pale pale msimu huu mnyama mnanyanyua ubingwa.
Kwanza swala la ubingwa bado sana. Mimi huwaga naona mashabiki wengi na watu wa mpira wanakuwa na papara sana. Si umenielewa? Wanakuwa na papara mno. Huwezi kutangaza ubingwa ama kufikiria ubingwa mechi ya kwanza ya pili, hata nusu ya msimu haujafika mnaanza kufikiria ubingwa. Nimemsikia jana ndugu yangu Kisugu tulipomaliza mechi yetu pale.
Sema msimu huu mnyama bingwa.
Waga na yule bwana mdogo wangu waga anazungumza maneno mengi sana. Baadaye anakuja anampalia. Sasa kweli shabiki natakiwa uwe na tamaa yako. Laila kwanza kamhusisha captain. Kwanza kamhusisha nani?
Captain.
Captain. Anasema nimezungumza na captain, anasema msimu huu tuachieni sisi lakini lazima ndoo ije. Sasa yule unamponza.
Kweli
Kwa sababu hayo ya captain keshawahi kuzungumza wakati ule hata na Mohamed.
kweli. Kama nimeongea na Mohamed amesema
Nimeongea na Mohamed, anasema safari bana haiwezekani, hata ile tulipokwenda Zanzibar.
akasema hivyo hivyo, safari kombe linabaki.
Hivyo hivyo. Sasa awe kweli mzungumzaji mzuri, lakini sasa uwe yale unayozungumza uyaangalie, haya ninayozungumza kwa kipindi hichi sawa sawa.
Sasa
Je, nayazungumza mimi, kwa nini muhusishe mtu mwingine?
kweli ndio
Sio, umenielewa? Wale waache na morali wao, wale wana morali wao, wana uhamasishaji wao, wanavyojihamasisha wenyewe.
sawa.
Ukiingilia wewe unawaharibia, sio vyema.
Sawa, si kweli. Sawa sawa.
Kwa sasa hivi tusianze kuchukua maneno haya ya ubingwa tayari, ama sisi safari lazima tuwe mabingwa kwa mechi mbili.
Pengine ngoma inaweza kapinduka.
Yaani mechi mbili unaanza kuhesabu kwamba mimi hapa nachozungumza kwamba kule tunaona baridi mpaka tarehe 17 kwa hizi mechi mbili, kwa sababu ligi hapa imefanya nini?
Wewe bingwa. Imesimama.
Imesimama.
Sawa sawa.
Tunapisha break ya timu za taifa. Lakini sio kwamba eti tu midhali tuko pale hatushuki. Jana nimemsikia naye msemaji wangu. Lakini sasa kwa sababu yeye msemaji yuko katika kazi yake, ni jukumu lake.
Ni jukumu lake.
Unaona, nimemsikia anasema kwamba pale hatushuki tena.
Amesemaje?
Hata yeye Kisugu alisema pale hatushuki tena.
Bwana ameng'ang'ania.
Ndio tumeng'ang'ania pale hatushuki tena. Ni vitu vya hauko hivyo.
Lakini mpira uko hivyo.
Wanafahamu kama mpira hauko hivyo. Umeona bwana? Kwa sababu yule kuna timu zote ziko vizuri sasa hivi.
Kweli.
Ila watu wanazizungumza kiwepesi wepesi. Kwa mfano mashabiki wa upande wa pili wanaomlaumu mwalimu na wanaolaumu kwamba kwa nini mechi ya kule wametoa sare.
Wametoa sare.
Kweli kila klabu inapoingia uwanjani, kila timu inapoingia uwanjani inatafuta pointi 3.
Pointi 3.
Hivi vingine vinakuja vya baadaye. Lakini sasa huwezi ukalalamika kwa nini tumetoa sare na wale. Ala, kwani wale nia yao ilikuwa nini?
Kweli.
Wale nao nia yao ilikuwa kushinda.
Ndio. Sawa sawa.
Umenielewa?
Kwa huenda ya maneno ambayo yanazungumzwa ama pressure ambayo inaendelea kupampiwa kwamba hiki kocha hivi kocha vile, ni watu ambao hawajui mpira, mzee Mtitu.
Mpira wanajua, isipokuwa wanajisahau. Hakuna mtu ambaye hajui mpira.
Sawa sawa.
Sio kwamba kujua mpira kwa kucheza, ila kwa kuangalia, kwa kusikiliza, wanafahamu.
Mwingine anauelewa.
Uelewa huo wanaujua, isipokuwa wanapitiliza maneno. Unajua huu uhuru wa habari huu ulioingia ndio unatuharibia vitu vingi.
Kweli.
Kila mmoja ni mwalimu, kila mmoja ni mwandishi.
Sawa sawa.
Si umenielewa?
Ndio.
Hii ndio shida yetu.
Sawa sawa.
Zamani hatukuwa tunapata vitu hivi vya kutoa taarifa za klabu ama timu yako naionaje, kocha huyu yukoje, wachezaji wakoje, ilikuwa havipo.
Kweli sahihi. Sawa sawa.
Lakini sasa hivi baada ya kuja vitu hivi, kila mmoja yeye fundi
Kweli.
anazungumza vitu ambavyo havistahili kabisa kuwepo.
Kweli.
Kweli wanaleta changamoto chachu, wanaleta kwa timu zao, kwa mashabiki wao, kwa wachezaji wao.
Chachu.
Lakini sasa uangalie na wewe maneno ya kuzungumza.
Sawa sawa.
Sio mechi mbili unaanza kusema mwaka huu sisi pale hatushuki pale.
Baadaye tutakuja kushikana mashati.
Baadaye unakuja unaulizwa unaanza sasa wewe umeona tulivyofanyiwa.
Unaanza tena kulia na
Unaanza kuleta nahau sasa. Tulivyofanyiwa, ulivyofanyiwa nini?
Si ndo hapo.
Nimeona Azam jana sijui juzi baada ya mechi kapeleka
Eh.
barua TFF.
Azam.
Azam kapeleka barua bodi ya ligi
Eh. Eh.
ya kuomba mechi yake, sijui ameonewa, sijui imekuwaje. Sawa, ni wajibu wake, lakini sasa ni mapema mno
Bado mapema.
kwa Azam.
Eh. Mechi ya pili unalalamika.
Mechi ya pili unaibenge, una Failusufi,
Una kitambala bora.
una Kitambala,
Jamani.
JKT hana hata mmoja wa kutoka huko. Wapo hawa watu kina Kichuya kina nani?
Na umelalamika. Na wao ndo wamechomoa.
Ndio hii shida sasa ya timu zetu hizi kubwa, hasa hizi kubwa.
Sawa. Eh.
Kwa sababu hizi kubwa siku zote wanachoona wao ndio wanaotakiwa kushinda.
Sawa sawa.
Simba, Yanga, Azam, Singida na wote wanajiona wao sisi ndio wakutakiwa kushinda, sio wengine tutoe na sare ama atufunge.
Wanataka kushinda. Sawa sawa.
Ilikuwa hakustahili. Sasa hiyo vitu haviendi.
Sawa. Mzee Mtitu, tumezungumza mengi, tugusie ngo moja ambayo watu wengi kama vile wanaipigia chenga.
Umeelewa?
Jonathan Sowah amekuwa Wakati wa usajili ilikuwa ndo shabaha kwenye upande wa ushambuliaji kwa upande wa Simba, na ndo mchezaji ambaye anatamba sana kwenye midomo mashabiki na wanachama. Hata afisa habari wa klabu ya Simba alizungumza kwamba sasa mfungaji bora atakwenda kutambulishwa kabla hata ligi kuisha, akiwa na mabao mengi, lakini hatuoni Jonathan Sowah akianza mechi ya pili. Sasa hivi tunamuona akiwa kwenye mbao ndefu. Mechi iliyopita dakika zote 90 ameuangalia mpira akiwa kwenye benchi akiwa anashangilia mabao ya wenzake. Kunani, kipi kinamsibu Jonathan Sowah? Ni pressure ya nje ama unahisi kuna factors zingine zinamsumbua?
Mechi ya kwanza na Fountain si alicheza?
Lakini ilitoka,
Alicheza, alipata goli moja.
lakini bado akarudi kwenye ubao.
Halafu angalia sasa wachezaji waliopo. Kuna Sulemani Mwalimu, kuna Yesoa, kuna Mukwala.
Wa kwanza Soa wala
Kwa hiyo hivi uingize wote hao, tazama kosa alilolifanya kocha wa Yanga juzi. Folz, umeliona kule?
Nimeliona.
Umeliona eh? Kaingiza watu gani?
Pale tia Dumbia, tia Pacome, tia Boyeli, tia Maxi, bana we.
Matokeo yake
Kambulia sare.
ndio hicho sasa. Mwalimu lazima, kwa sababu wewe umetafuta wote wafungaji. Matokeo yake kaja akatoa beki, kaingiza forward. Kamtoa Mwenda eh?
Mwenda
Kamtoa Mwenda kaja kumuingiza Dube.
Dube. Shughuli chupu chupu.
Umeona si shida hiyo? Si umenielewa?
Nakuelewa vyema.
Kwa hiyo washambuliaji pale wako watatu. Lazima wapeane. Hivi yule mwalimu na Soa nani mkubwa katika mpira sasa hivi? Mwalimu tunaweza kusema kwamba ni mshambuliaji mkubwa kwa sababu ameshacheza hata fainali za kombe la dunia la vilabu.
Kabisa kabisa.
Na amecheza klabu kubwa kabla ya yeye mwalimu nani huyo Soa.
Swa kabla ya Soa.
Kwa hiyo kuto kucheza Soa ama kupewa nafasi, lazima wapeane nafasi, lazima.
Sawa sawa.
Huwezi ukaingiza wote, labda utaingiza wawili ndio wanacheza kwa mechi moja.
Kweli.
Yaani inakuwa double center half, double striker.
Double striker.
Lakini huwezi ukaingiza watatu wote.
Kwa mkupuo waking'ang'ania hapo.
Sasa hiyo tena matokeo yake unashindwa hata kufanya sabu. Ndio unatoa beki namba 5 unamuingiza mshambuliaji atakuja kuzuia nyuma.
Uelewi.
Ndio watu wanakuja sasa.
Hatutaki chawi. Sawa sawa. Mnyama mweusi.
Si umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo bana, mpira una vipengele vyake, mpira una kanuni zake. Haya maneno tunayazungumza zungumza huku mitaani, wazungumzaji wenzangu wawe wanachunga maneno yao, wawe wanachunga ndimi zao, wasijisahau.
Wasijisahau.
Kwa mfano pale kuna kijana mmoja pale station anaitwa Nasoro Kipuli, naye mtu wa kuropoka ropoka sana,
Nasoro bawako.
si umenielewa? Anaropoka, baadaye linalokuja kutokea anakuambia sasa wewe ulitaka mimi nisemeje?
Najisahau.
Kwa nini ujichungi? Umeona?
Nakuelewa vema mzee.
Kwa hiyo mimi nasema kwamba Simba wasiwe na wasiwasi. Mwalimu msaidizi anajitahidi kwa mechi ambazo zipo hapa, amekushakusanya pointi 6. Atakapokuja mwalimu mwenyewe bado ataendelea pengine kuwepo na huyu msaidizi wetu, wataendelea kushirikiana.
Sawa sawa. Mzee Mtitu, zungumza na mashabiki wa Simba kwa kumalizia.
Kama huyu bwana hapa kanionyesha picha ya Soa, ananiambia Black Lion, Simba mweusi.
Simba mweusi.
Tena hawa wachezaji wanaokuja kupewa majina makubwa makubwa, matokeo yake wanafeli. Atakuja huko, atakuja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umenielewa? Wasijipe sana majina makubwa.
Sawa sawa, wanawatia pressure.
Ye mwenyewe kwanza atajitia pressure. Maana hii Simba mweusi ye mwenyewe ndo kaianza Soa.
Sawa sawa. Ah, kumbe ni yeye mwenyewe.
Halafu Soa nadhani hivi vitu anaviangalia angalia sana vya media zetu hizi. Ajichunge sana na nidhamu.
Kweli.
Nidhamu ajichunge sana. Haiwezekani mshambuliaji uwe unapata kadi za mara kwa mara.
Sawa sawa.
Kadi anapata kuanzia kiungo namba 6 kushuka chini.
Kushuka chini huko.
Lakini wewe mshambuliaji unapataje kadi kila wakati?
Na makosa yanatokana na nidhamu tu.
Makosa ya nidhamu, ina maana kwamba unakuwa na nidhamu mbaya kwenye mpira.
Kweli.
Kwa hiyo hizi kodi hizi ambazo tunampa Soa, ajichunge sana na nidhamu.
Sawa sawa.
Atacheza mpira.
Sawa sawa. Mbali na hapo chali.
Mbali na hapo mpira utamshinda. Kwa sababu mwalimu hawezi kuvumilia kila mechi unaingia unaonyoshwa kadi ya njano, anaona huyu atanitia siri huyu.
Sawa sawa.
Bora afadhali nimwache pembeni nimchukue mwingine afanye kazi.
Mambo yaendelee.
Mbona wenzao wapati kadi hivyo?
Kweli.
Wewe mshambuliaji unapata kadi hivyo vipi?
Ndio hapo.
Kwa hiyo hili Soa mumfikishie.
Jambo la aibu. Sawa sawa. Na analisikia vyema hapo.
Yaani kipande hichi mumfikishie kabisa. Ajichunge. Wana Simba wanasema ujichunge na nidhamu.
Sawa sawa.
Si kitu kizuri kwenye football.
Mshambuliaji unaondokaje na mikadi?
Kwa hiyo mimi nawaonya mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi. Tuko klabu bingwa Afrika. Tena sisi bahati sio mbaya tumecheza na timu za mabingwa. Yaani sisi tunacheza na timu za mabingwa katika nchi zao.
Kweli. Nyie mnakutana mabingwa.
Sisi tunakutana na mabingwa ambao waliokuwa mabingwa katika nchi zao.
Na mnayekutana naye pia.
Wakati sisi hapa tumechukua nafasi ya pili katika ligi.
Na mnayekutana naye safari tena bingwa.
Bingwa wa nchi.
Singizini wewe.
Si umeelewa?
Swatini.
Makilikili wale.
Bwana.
Lakini wenzetu wanakutana na timu ya pili, wanajiulia tu wanavyotaka. Wao mabingwa wanakutana na timu ambayo imeshika nafasi ya pili katika ligi.
Lakini sio kosa lao, ni kazi ya CAF.
Sawa. Sasa wewe usijitape kwamba mimi nacheza ligi ya mabingwa.
Sasa si amepangiwa, angefanyeje?
Ndio labda hata shirikisho useme kwamba nacheza na timu za shirikisho kwa muundo wa zamani.
Sasa ulitaka fanyeje mzee Mtitu?
Apangiwe mabingwa.
Sasa hiyo kazi ya CAF.
Na kama angepangiwa mabingwa sijui.
Kwa pila lile minuno.
Huyu Fauzi huyu
Wanipozi.
angekuwa Faruku huyu.
Angekuwa
Angekuwa Faruku huyu.
Kingeomana mapema.
Kwa hiyo bwana wa mashabiki wa mpira watulie, tucheze mpira. Sasa hivi tuna viwango vyetu viko sawa sawa. Jana nimeona imetoka orodha pale. Timu bora bado tunang'ang'ana pale.
Pale pale.
Bado tunang'ang'ana Simba Sports Club.
Relax.
Bado. Yaani kutushusha pale. Ufanye kazi sana. Kwenye zile rekodi za CAF pale kutushusha ufanye kazi, sio ligi yetu hapa. Pale rekodi zile. Pale Simba kumngoa pale ufanye kazi. Kwa sababu bado anajijengea ile taswira yake bado ipo mwaka kila mwaka. Anang'ang'ana tu robo finali makundi, robo finali utamtoa wapi?
Lakini kwa jinsi unavyoona, hamuoni kama kuna siku mtakuja kuporomoka pale mzee Mtitu?
Siku ipi? Sasa msimu ni yetu nusu finali, utatutoa na nini? Puchu puchu tumeingia robo.
Mkifika tu nusu mmepanda nafasi ya 4.
Sasa unamshusha vipi pa?
Mcheze tu finali ya CAF.
Wewe unapanga mipango kwamba mwaka huu nataka niingie makundi, mimi napanga mipango niingie robo finali, nusu finali.
Oh dada de.
Sasa tutakuwa sawa vipi?
Vice versa.
Lazima mwanadamu uwe na mipango ya mbali.
Endelevu.
Endelevu, sio unakuwa na mipango ya kushuka chini tu. Si umeelewa?
Ndio.
Kama unacho basi panga mipango ya mbali.
Sawa sawa.
Kwamba mwaka huu nimenunua baiskeli na hela ninayo, mwakani sinunui tena baiskeli, nanunua bodaboda.
Kweli.
Hapo unapanda sasa. Unaacha kabisa, unasema hapa nitakichukua kidude kingine cha kuangalia na vioo. Yaani mipango hiyo ya mwanadamu.
Kitoka hapo nyumba. Kitoka hapo usafiri.
Sasa wewe msimu uliopita umeishia hatua hii, msimu nao unasema nataka kuishia hatua, unarudi tena chini.
Tairi 4. Sawa sawa.
Kwa hiyo hivi vitu lazima tuviangalie. Mimi naona niishie hapo kwa leo.
Shukrani sana.
Nashukuru sana vijana, mimi niko hapa Sabasaba Mbagala, hiki kijiwe chetu cha kahawa tutakuwa tunazungumza hapa.
Sawa sawa.
Pana mashabiki wengi leo umevamia tu, lakini mtapanga masiku ambayo yanakuja, mtakuta watu wengi wazungumzaji hapa.
Sawa sawa.
Young Africa, Azam, Simba, wote mtawakuta hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niwaachie wenzangu tuone nao wanazungumza nini katika hili.
Shukrani sana mzee Mtitu.
Karibuni sana.